Tukio hili linajiri huku mamia ya vijana wanaotoka katika mipaka ya maeneo ya Trans Mara wakiwa wamejihami kwa silaha mbalimbali ikiwemo mishale na sime tayari kwa mapigano. Hata hivyo, naibu afisa mkuu wa polisi wa Trans Mara Mashariki Philip Chepkwony ameziomba jamii ya simu kuwa na utulivu na kufanya mazungumzo ili kutatua mzozo huo. Huku hayo yakijiri, kaunti ya Kilifi imeanzisha mradi wa siku 7 wa kusambaza vyakula sehemu mbalimbali sehemu hiyo kwa nia ya kumaliza baa la njaa inayozidi kuwakodolea macho na ukosefu wa mvua kwa muda mrefu sasa. Akihutubia wanahabari baada ya kutoa kilo 36,000 za mahindi na kilo 27 za maharagwe katika shule ya msingi ya Sokoke eneo bunge la Ganze kaunti ya Kilifi, gavana wa Kilifi Amason Kingi amesema kwamba sehemu athirika zahitaji zaidi ya tani 720 ili kukidhi mahitaji ya wenyeji wake. Kwingineko ni kwamba mradi wa kuhamasisha kina dada pamoja na wanafunzi kuhusiana na masuala ya kuzingatia usafi umezinduliwa katika kaunti ya Kwale. Mradi huo uliobatizwa jina Football for Watch unaazimia kushirikisha na kufanya kazi na watoto kutoka shule tofauti katika kaunti ya Kwale. Na huko Mombasa ni kwamba matembezi yenye nia ya kuuzika ugonjwa wa kisukari katika kaburi la sahau yaling'oa nanga hii leo katika kaunti ya Mombasa kwa ushirikiano wa kampuni ya Royal Media Services. Haya yanajiri wakati usimamizi wa taasisi ya kukabiliana na ugonjwa huo humu nchini kwa uongozi wa mkurugenzi mkuu Eva Muchemi ukiitaka serikali kuu kushirikiana na ile ya kaunti kwa kuanzisha vipimo vya maradhi ya kisukari kwa gharama ya chini ili kudhibiti janga hilo. Aidha, ameongezea kwamba watu wengi wameathirika na ugonjwa wa kisukari. Hatimaye washukiwa 6 sugu wa ulanguzi wa dawa za kulevya wakiwemo wanawake wawili wamekamatwa na polisi huko Naivasha wakiwa na misokoto 10 ya bangi. Kwa mujibu wa kamati ya usalama huko Naivasha, imebainika kwamba kaunti ya Nyandarua na magharibi ya Kenya ndiko chimbuko kuu ya bangi inayouzwa huko Naivasha, hali ambayo kamishna wa kaunti ndogo ya Naivasha Isaac Masinde anasema kwamba inachangia pakubwa katika visa vya wanafunzi kuteketeza shule vinavyozidi kuongezeka. Daniel Wanjala, Nipashe Wikendi.